Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club leo wameweza kupindua meza kibabe. Watu wengi walisubiri kuona kocha msaidizi wa Yanga Sports Club atakuwa ni nani, wengine wakaanza kumtaja Shadrack Nsajigwa kama taarifa za jana jinsi zilivyokuwa zikisoma kwamba mtu ambaye amepitishwa hadi hivi sasa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga kurithi mikoba ya Juma Mwambusi basi ni Shadrack Nsajigwa. Lakini Yanga Sports Club wameamua waende tofauti na vile ambavyo vilikuwa vikisemwa kwenye mitandao ya kijamii. Kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Sports Club hadi hivi sasa kwa msimu huu wa 2020 2021 ni mchezaji wao wa zamani anayefahamika kwa jina la Nizar Khalfan. Leo mchana rasmi wameweza kumtambulisha kocha huyo msaidizi ambaye ni kijana kama anavyoonekana, ambaye ataweza kuendana na kasi ya Yanga ya kutoa ubingwa wa ligi kuu kama malengo makuu ya msimu huu wa 2020 2021. Lakini Yanga Sports Club hawakuishia hapo, wakaamua kumtambulisha fitness coach mpya ambaye anafahamika kwa jina la Edem Mortots. Edem Mortots ambaye ni raia wa Ghana. Mashabiki wengi wa Yanga walidhani kwamba Edem Mortots kwamba ye anakuja kurithi nafasi ya Michael Sarpong ambaye hadi hivi sasa inaonekana kwamba Yanga Sports Club muda wote wanaweza wakaachana naye. Kumbe yeye haji kurithi namba ya mtu yoyote, bali anakuja kuwa kocha wa viungo. Hatimaye Yanga Sports Club kupitia ukurasa wa Instagram wamemtambulisha Edem kama kocha wa viungo. Leo wameamua wafanye mambo mawili makubwa sana, ikiwemo kumtambulisha kocha msaidizi wa klabu hiyo, lakini pia na kocha wa viungo. Je, unazungumziaje hiki ambacho amekifanya hii leo Yanga Sports Club ili kuendelea kuimarisha vikosi vyao, lakini pia kuhakikisha benchi la ufundi linakuwa imara ili waweze kufanya kila kitu kiende kama ambavyo wamepanga? Na Yanga Sports Club ndio timu pekee ambayo hadi hivi sasa haijapata kichapo, na unaambia kwamba raundi ya pili watahakikisha wanafanya zaidi walichokifanya katika raundi ya kwanza. Je, una kipi cha kuwashauri Yanga Sports Club kupitia benchi la ufundi? Leo wametambulisha watu wawili, lakini pia na yale yote ambayo yanajiri ndani ya Yanga. Unaweza kushare maoni yako pale comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.